Katika kuwakomboa wananchi kiuchumi, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwekeza na kuwezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tuko kwenye kituo cha kutoa huduma za afya Jamii Partners ambacho kimewezeshwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana hawa walikuwa hawana ajira, wamemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini wakajiunga vijana watano na kuanzisha kikundi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekiwezesha shilingi milioni 200. Na leo tunashuhudia huduma za afya zinatolewa kwa kundi maalum la wazee. Hii ni sehemu ya shukurani za vijana hawa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa jamii kwamba kila robo ya mwaka, kila baada ya miezi mitatu wanatoa huduma za kupima na kutibu na kutoa dawa bure. Na hiki tulichoshuhudia leo ni sehemu ya shukurani ambazo zinatolewa na vijana hawa kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Dr. Thomas Ngelela, ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana cha Jamii Partners Group. Vijana watano wa kiume wote tupo kwenye kada ya afya. Sisi kama vijana tulijiunga tukaanzisha kikundi. Tulipoanzisha kikundi tukaomba mkopo kupitia halmashauri, mkopo wa 10% kupitia fungu la 4% la vijana, tukapatiwa mkopo wa milioni 200, tukaanzisha mradi wa JPG Polyclinic. Kipekee kabisa nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu Elihuruma Mabelya, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, baraza la madiwani. Sisi mradi wetu hapa ni mradi wa kituo cha afya cha kutolea huduma za kibingwa. Katika mradi wetu sisi tuna idara mbalimbali. Tuna idara ya duka la dawa, tuna idara ya pharmacy, tuna idara ya wagonjwa nje, tuna idara ya radiology ambayo kwa Kiswahili tunasema mionzi, na tuna idara ya kinywa na meno. Kwenye idara yetu ya maabara tuna mashine za kisasa kabisa, mashine za kisasa zote, mashine zetu zote ni full automated. Tuna mashine ya full automated chemistry analyzer na tuna mashine ya electrolyte analyzer na tuna mashine ya hematology analyzer tunayo. Tukienda kwenye idara ya kinywa na meno tuna kiti cha kisasa kabisa, kiti cha meno kwa ajili ya kutolea huduma kwa wagonjwa ambao wanakuwa na changamoto ya kinywa na meno. Vile vile tukienda kwenye idara ya mionzi, idara ya mionzi tuna vifaa vya kisasa kabisa. Tuna mashine ya ultrasound ya Dawei na vile vile tuna mashine ya ECG yenye 12 channels. Vile vile tukija kwenye duka letu la dawa, duka letu la dawa tuna dawa za kutosha kwa sababu tuna madaktari bingwa, kwa hiyo tumeweka dawa za kutosha ili tuweze kukizi hitaji la wananchi. Mwananchi yote ambaye atakuja kwenye kituo chetu hapa atapatiwa huduma nzuri kabisa, atapatiwa vipimo majibu yake yenye uhakika na atapatiwa dawa nzuri ambazo zipo, dawa za kutosha. Kwa ujumla wafanyakazi wote tulionao hapa katika kituo chetu tumeweza kuajiri vijana 15, tunajumlisha na madaktari watano, jumla tumeweza kuajiri watu 12 kwenye kupitia huu mkopo tuliopatiwa wa milioni 200. Kwa hiyo mimi nadhani nitaendelea kutoa shukrani yangu kwa Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke, bila kusahau baraza la madiwani. Asanteni.
Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kila kazi anayoifanya, na hii ni moja ya matokeo ya kazi zake. Vijana hawa watano walikuwa wamemaliza chuo kikuu hivi karibuni, si muda mrefu, na wakawa hawana ajira. Basi kwa tunakaa nao mitaani kwetu hawa, wakaja wakaomba mkopo wa 4% na jinsi walivyotuelezea, mimi nikishirikiana na wenzangu viongozi wa wenye viti wa mitaa pamoja na diwani mwenzangu hapa, tukakubaliana na ombi lao na tukawasimamia hadi wakapata mkopo wa kitu hiki ambacho mnakiona leo hapa. Kimsingi tumeona matokeo makubwa sana yanafanyika kwenye jambo hili, na sehemu hii tumepata mafunzo makubwa sana kwa jinsi gani tunaweza tukamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijana wengi wanaendelea kupata ajira. Na hapa nitoe taarifa, mikopo hii itafunguliwa tena. Wale vijana ambao wana taaluma zao kama hawa waje basi waandike maandiko yao ili na sisi tuwasaidie nao wapate kufanya shughuli kama hizi ambazo zinafanywa. Ni shughuli ambazo zinafanywa na matokeo chanya tunaanza kuyaona. Leo hapa kuna matibabu ya bure kabisa kwa wazee.
Wa kuanzia miaka 55 na kuendelea. Na kama unavyoona kituo kimejaa, na kila ukiongea na wazee hawa wanashukuru sana na wanamshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa jambo hili ambalo linafanyika hapa.